Sagala Bigwa, Bigwa, Bigwa.
Umenifata na huku.
Rudi ulipotoka. Huku unapokwenda unakifuata kifo.
Naomba nikuulize bwana mkubwa, kwani wewe nakilishi nani kule?
Nimesema rudi ulipotoka.
Ngoja tu nirudi nyumbani, maana macho yako hayajaonesha kama unataka ushirikiano. Utanikuta nyumbani seti.
Hichi kijiji so kina mengi mambo, yani mtu mmoja hana mengi mipango, kinalindwa na sheria kali, siku watu hawalali. Jana kapotea jirani, watu hawaendi msibani.
Mjomba, mimi nilitoka kwa mwenyekiti, lakini sikumkuta pale kwake.
Abe.
Nikaona nichukue simu kwanza nimtwangie. Lakini baada ya kumtwangia simu ile, mwenyekiti naona ananipiga chenga. Jambo hili kama vile yeye ukimwambia kama vile hawezi kulitekeleza. Nimempigia simu anaongea kulia anaweka kushoto, kushoto anaweka kulia. Mimi nilimmind. Lakini sasa hivi sijamind sana kwa sababu tumeshamuona dada yako. Umefurahia. Kwa hiyo nimekuja hapa kumfuata Ndeloza nimchonge mwenyekiti. Lakini kwa sababu ameshapatikana dada yenu, haina shida. Ye mwenyewe yuko wapi?
Dada Ndeloza alikuwa hapa naongea na dada Mimina. Lakini baada ya dada Mimina kuingia ndani, Ndeloza sijamuona tena.
Huyu atakuwa amekwenda kwa Mkuza.
Mkuza? Kuna nini?
Nimesema Mkuza? Ah, we mtoto mdogo hujui. Ah, ngoja kwanza mimi ngoja kwanza niende. We mdogo bado.
Mkuza! We shetani wewe! Mkuza! We shetani wewe! Mkuza wewe ni shetani! Afu eti unajiita kaka kwetu sisi? Mkuza wewe kumteka Memena wewe! Alafu umembaka. Isitoshe ukampa na mimba.
Kambaka?
Mimba? Basi hiyo nzuri, hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Kwa hiyo wewe umekuja kwa ajili ya nini? Vita au?
Umeipenda eh? Mkuza, nimekuja kivyo vyote vile. Iwe vita, iwe nini?
Kaka, wifi kaniagiza nikanunue mboga, lakini kabla sijaenda kununua mboga, nimeona vizuri nje kuuliza unatumia mboga gani? Kwa maana watu wa mjini mnabagua sana mboga.
Sio kwa mimi. Mimi mboga yoyote natumia isipokuwa tu mboga iliyokuwa haramu mimi ndo situmii.
Haramu kama ipi?
Tuache hiyo habari.
Kwa hapa kijijini kwetu mboga zinazopatikana kwa haraka haraka ni kisamvu na uyoga.
Hapo kwenye kisamvu hapo mimi ndo ninapopapenda kwa sababu utanikumbusha kijijini kwetu na siku nyingi sana sijakula kisamvu.
Na mafuta huwa mawese na mafuta ya ng'ombe.
Kuhusu mafuta mimi yote natumia. Samahani tena ongea simu.
Sasa hizi Kaumiko.
Salama dada yangu, vipi wewe?
Mimi huku naendelea vizuri. Nimekuwa nikikutafuta muda mrefu sana, hupatikani. Mpaka nimeamua nije kwako, lakini nimekuta milango imefungwa. Vipi, uko wapi?
Ni kweli dada yangu, samahani kwanza nimetoka bila kukuaga, lakini kuna tatizo kidogo. Na huku nilipo network inasumbua sana, ndio maana ulivyokuwa unanipigia ukawa unipati.
Vipi lakini kwema?
Huku salama tu, namshukuru Mungu, sio huko.
Huku salama, lakini sasa sio kumbuka ile issue ile mzigo tulioagiza.
Sasa wale watu washafika na mimi siwezi kuruhusu kufanya chochote au kuwaruhusu waondoke. Hawezi kunikabidhi bila wewe kuwepo. Si unajua hilo.
Sasa dadangu, ni kitu kimoja. Mimi nafikiri sitachelewa, nitawahi kurudi tu, na hakika kabisa hilo jambo nitafanikisha. Kwa hiyo sitachelewa sana.
Lakini una uhakika kuna usalama huko?
Usalama upo wa kutosha, ni mambo tu ya kifamilia.
Sawa, nimekuelewa. Jitahidi basi uwahi.
Haya, asante sana dadangu.
Hiyo nimeipenda, hiyo nzuri. Vita, vita. Nakuja, nisubiri hapa.
Mkuza naye kampenda mdada yake kamteka.
Haya, chukua hii silaha tuanze vita.
Hivi unadhani nakuogopa?
Mjomba, hiyo nimefurahi kwa sababu nilikuwa napambana na mwanamke tu. Kwa kama ningempiga ningekuwa namuonea. Sasa nakuja.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe
Haya, tujiandae sasa vizuri. Damu inachemka, inanivuruga. Inanivuruga damu.
Mjomba, kwani hapa kuna nini?
Mjomba huyu ni shetani huyu. Amemteka Memena. Isitoshe kamwachia na mimba.
Sawa sawa. Vita ni vita mula.
Baada ya kujiandaa na matambiko, nyinyi mnaanzisha ugomvi. Mnaweza mkaniambia sababu ni nini?
Mheshimiwa, hawa wamekuja nyumbani kwangu wakiwa na silaha kwa ajili ya mimi kunivamia. Sasa na mimi nikaona nichukue silaha ili nipambane nao.
Hapana mkuu. Mkuza ni shetani huyu. Alinitekea mdogo wangu afu akamtia na mimba. Afu sasa anasingizia kwamba sisi tumemvamia hapa.
Anaendeleza unafiki.
Na wewe
Mimi nimekuja tu hapa. Sijui nini kinaendelea. Nimemkuta mjomba ameshika mshale. Nikasema na mimi. Akanirushia panga ili amesema vita ni vita Mungu huyu. Wala sikuwa na nia vita.
haraka sana ondoka kwenye huu mji, rudi kwenye mji wako, na ole wako ukanyage tena ardhi hii.
Mimi.
Kasema wewe hapa kwangu hutakiwi kukanyaga. Hujamsikia mkuu alichosema?
Kwani mimi naongea na wewe Cheusi? Mimi macho ili imekutoka kama vile sio nini. Mimi namsikiliza mkuu tu, nakusikiliza wewe. Haya. Amani itawale. Baridi.
Na nyinyi, endapo matambiko yamekwisha, haraka sana muwasili kwa Kibirubiru.
Mkuza, mimi na wewe hili jambo halijaisha. Sijui umenielewa? Ama zako ama zangu. Shika dude yako.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe
Na nyinyi mnashangaa vita. Haya ndani. Na wewe chukua panga.
lolina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bangosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa.
Kibiriti. Karibu mdogo wangu.
Asante Dada Rosa, shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama, sijui hapa.
Tunashukuru Mungu.
Ila poleni, nimepata taarifa kuwa Memena amepotea.
Ni kweli mdogo wangu, Memena alipotea. Ila tunachoshukuru Mwenyezi Mungu amepatikana. Yupo ndani huko.
Kweli naweza kwenda kumuona?
Usiwe na haraka Kibiliti. Mwenzio amepitia shuruba nyingi sana huko alipotoka. Hayupo sawa, anaumwa. Siku nyingine utakuja kumuona. Utanisamee mdogo wangu kwa hilo lakini
Basi sawa. Utampa taarifa zangu kwamba nilikuja. Ila mwambie kesho nitarudi tena kwa ajili yake.
Yaani nikimpa hizo taarifa kwamba ulikuja atafurahi sana. Kingine, usisahau kumpa taarifa zangu dadako Kipipi. Maana ni muda mimi naye hatujaonana.
Sawa dada Rosa, kwaheri.
Haya.
Shemeji, hivi mnawezaje kuishi na kaka kama huyu? Maana siku ya leo kulikuwa na vita.
Kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. Na kakaangu Mkuza kuna sababu iliyompelekea yeye kuwa hivi.
Sababu ni nini?
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe.
Najua unavyojisikia, lakini usijali. Leo usiku nitakupa dawa yako uanze kutumia.
Haina umuhimu kwa sasa, hata tukiachana nayo tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nyuki ameshapata mzinga, tunasubiri asali.
Unajua huu mzinga unaosemea wewe tayari upo kwa mtu mwingine. Unatakiwa kuuandaa kwako. Au wewe utamani kuitwa mama?
Siku kama ya kesho na tarehe kama ya kesho, namaanisha siku ya matambiko, ndio siku ambayo alifariki baba yetu. Na tangu siku hiyo ndo kakaangu Mkuza alibadilika hapo hapo.
Baba yenu? Kwani kipi kilisababisha kifo cha baba yenu hadi Mkuza anakuwa hivi?
Umenikumbusha mbali sana. Ila usijali, nitakwambia siku nyingine.
Japokuwa umenifunga, ila nilitamani kujua mengi kuhusiana na hiyo siku ya kesho. Lakini sio mbaya. Natamani kujua njia za kaka yako, natamani kujua jinsi ya kuishi naye ili nisimkwaze. Labda unaweza kunielezea kidogo?
Kakaangu Mkuza huwa anapenda kuongea mara moja tu na huwa hapendi kurudia. Kwa kufanya hivyo utaishi naye vizuri.
Sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako. Japokuwa haya maswali sikupaswa kukuuliza wewe. Nilipaswa kumuuliza dada yako, lakini hana ushirikiano na mimi.
Unajua nini shemeji? Labda dada Nyepula anaogopa kukuambia wewe, unaweza ukamwacha au mnaweza mkagombana.
Asante shemeji. Kama nitakuwa na maswali mengine basi nitakushirikisha, nitakuita, nitakuuliza.
Sawa shemeji yangu, usijali. Mimi nitakwambia kila kitu. Basi kuna sehemu mimi naenda, naomba nielekee. Maana Mkuza akinikuta hapa kama unavyomjua.
Haina shida, mimi nitakuwepo ndani.
Nilikuwa natamani hilo litokee kwangu, lakini imekuwa tofauti.
Unajua hivyo ndivyo ambavyo wanaume wapo, na huo ndo udhaifu wao.
Unatakiwa kumsamehe mwanaume wako. Lakini pia mdogo wako umeshajua kwamba huo ndio udhaifu wako. Hutakiwi kumchukia pia. Msamehe na umchukulie hivyo ndivyo alivyo. Sijui kama unanielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Wacha mimi nitoke niende porini nikakutafutie hiyo dawa. Lakini sitaki kukuona kwenye hali hiyo.
Kulabwa. Vipi mbona umepoa? Changamka.
Bwaga, siko sawa,
Kwa nini? Mimi najua sababu kwa nini hapo sawa. Ni yule kifurugobe yule. White yule Maria. Yule mimi najua amekuadhisha sana mpaka leo upo hivyo. Nisikilize, mimi yule simpendi, nakupenda wewe tu. Maliwato. Mimi nakupenda wewe. Achana nacho bana hicho. Hebu angalia kwanza. Ming'alo. Hapo vipi? Nimevaa hivi kwa sababu nimechukua ile koti. Kale kakoti kangu ka zamani alikonipa kaka wa Dar es Salaam. Nije nikuonyeshe mama. Kuna kingine?
wala siko huko nakufikiria wewe. Tarehe ya kesho na siku kama ya kesho ya matambiko ndio siku ambayo alifariki baba yangu, na alichokifanya leo kaka Mkuza ni kitu kibaya sana.
Kitu gani?
Na maanisha figa limevunja chungu.
Mama! Kavunja chungu kwa ule amri. Mimi nawaambiaga Mkuza ni mtu mmoja ambaye ni mchache sana kwa upande wangu. Kwa vile mimi nitakuja kuoa kwenu, nitamnyosha. Nitamnyosha. Kavunja chungu, nitamnyosha.
Bwaga, acha mimi niende kwenye kaburi la mama yangu nikalie na nikamweleze yanayojiri huku, ila tambua nakupenda sana.
No.
Mama, nimekuja kukuona na pia nimekuja kukuambia kuwa maji yameuvuka mto na kakaangu Mkuza anabadilika sana. Mama, naomba utulinde na siku ya kesho ambayo ni siku ya matambiko. Mama, nimekukumbuka sana na pia nakupenda sana mama yangu. Nimemkumbuka pia na baba. Naomba mwambie kuwa na yeye nampenda pia.
Baba, Jua ndo hilo limezama. Imeingia tarehe, tarehe ya Chendu, tarehe ya mitambiko, na ndiyo tarehe iliyokuwa wewe. Ninalikumbuka hilo baba, na sijasahau kulipia deni lako kwa Chendu. Nitamlipia tu, nitalipa hili, nitalipa haya maumivu. Pumzika kwa amani baba.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Lenile simanzi bano balegano chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa. Mungu twinage ngunani pigwa pigwa pigwa. Aliyolo shiko wakwiza pigwa pigwa pigwa.